Huyu anaitwa Alice. Alice leo kaja nyumbani kwa mama yake mdogo. Mama yake kafariki, baba yake pia yupo Ulaya, kwa hiyo alikuja kuishi nyumbani kwa mama yake mdogo. Kimbembe kinaanzia kwa mlinzi, wanamwambia kuwa mlinzi, samahani, tuna shida na Mrs. Lindo. Mlinzi anajibu na kusema kuwa nyie maskini mnatafuta nini kwenye nyumba hii? Kwanza mmetoka wapi? Mbona mnanuka hivyo? Alice na mwenzie ambaye ni jirani yake wanamwambia kuwa tuna shida naye kweli, kama uamini chukua basi barua hiyo mpelekee. Mlinzi anachukua barua na kutaka kuipeleka, lakini anairudisha baada ya kina Alice kuongea sana. Anasema kuwa kwanza mnaongea sana, chukueni barua wenu hilo, mimi sitaki upuuzi, ondokeni hapa, siwataki. Walifanikiwa kuingia ndani, wakakutana na mzee wa familia. Mzee wa familia alimwambia kuwa mke wangu atakuwa chini muda sio mrefu. Mke alikuja chini, walimsalimia, kisha mkubwa akaanza kueleza Kristo amekufa. Kristo anauliza mama, ndiyo kafa na nini? Kristo kafa kwa kansa na huyu mtoto hana sehemu ya kuishi, babake yupo Ulaya. Alice alijielezea kuwa babangu sijamuona muda mrefu, alienda Ulaya mpaka leo hajakurudi. Alice alichokiomba kuwa nipeni hifadhi ya muda mfupi, nikimaliza mtihani nitaondoka. Ile mama na shout kwa hasira, nakupaje hifadhi wewe? Mzee anajibu kwa utulivu na kwa upole, anasema kuwa hilo swala tuachie sisi, tutamlea na kama anatakiwa kumaliza mtihani tutafanya vinavyohitajika. Mama anauliza kivipi sasa, na vipi kuhusu baba yake? Mzee akasema kuwa kuna barua hapa ya kuweza kuwasiliana naye baba yake. Mama akachukua ile barua, lakini hapendi kumsaidia mtoto wa dada yake. Alipofika ndani, sasa alikuwa amepewa ile namba na Alice. Alianza kuongea na baba yake Alice. Baba yake Alice alianza kujitetea kuwa mimi najua na majukumu huko, ila tafadhali naomba unilindie binti yangu, unilelee binti yangu mpaka nitakapokuja. Lakini huyu mwanamke akuita Mrs. Lindo alianza kumsema yule baba na kumwambia kuwa acha upuuzi, ulimwacha mke wako na binti yako wanateseka, wewe ukaenda Ulaya kutanua maisha, kwa nini? Mama aliona anazingua akatupa chini simu. Ukiachana na Alice, hii familia pia wana mtoto wao wa kike anayeitwa Tara. Tara kutoka shule, baba alimtambulisha kuwa huyu anaitwa Alice, ni mtoto wa mama yako mkubwa. Tara alifurahi kukutana na mtoto wa mama yake mkubwa na kumwambia kuwa karibu, kisha wakachukuana na kwenda chumbani, maana Tara alisema kuwa atakuwa na naye kwenye chumba chake wafurahi wote. Baada ya pale, mzee akaenda chumbani kwa mke wake, akamkuta mke wake analalamika, yani kwamba kwa nini wanamwacha huyo mtoto ateseke kama hivi, mimi simtaki hapa nyumbani kwangu. Kwanza yule dada hakuwa na msaada wowote kwangu na alinifanyia vitu vya ajabu sana huko zamani. Mzee alimwambia kuwa hayo yote yaache, huyu ni bado mtoto, kwa hiyo inabidi umsamehe mtoto, hana kosa lolote. Muda wa kula ulifika, akasogea kwenye meza ya chakula. Mama alipakua chakula kwa mume wake na binti yake, ila Alice ulimwambia ajipakulie mwenyewe. Alice katoka poli huko kijijini, kwa hiyo anakula sana. Mzee aliweka chakula kingi mpaka familia akashangaa, chote kile atakimaliza. Huyu anakulaje? Watu wa mjini hawali bwana, watu wa mjini wanajinyimanyima sana. Usiku ulipofika, watoto wakiwa wamelala, mama bado haingia akilini kwamba mtoto wa dada yake anaishi kwake. Anamwambia mume wake kuwa huyu Alice simtaki hapa kwangu, kwanza anazingua sana, sasa anakula sana huyu mtoto, afu wazazi wake wanaenjoy huko, japo mama yake amekufa, lakini baba yake anafurahia maisha, afu mimi namlea mtoto ambaye sina faida naye. Mzee anamwambia kuwa mpole bana, yule ni mtoto wako, hata kama wazazi wake hawapo, wewe ni mzazi wake anayekutegemea. Huyu mama hampendi kabisa Alice kwa sababu ya kinyongo chake cha zamani na mama yake. Alice ni mtoto wa kijijini, kazi anaziweza. Alipoamka akaenda kumsalimia mama yake. Mama yake ndio alipata nafasi ya kumsema, akaanza kumwambia kuwa wewe mwanangu unakula sana wewe, unakula chakula cha wanaume 10 huko tumboni kwake una nini wewe, mbona unakula sana hivyo? Alice alikuwa amenyamaza hajibu kitu. Kisha mama akamwambia kuwa nisaidie hapa, mimi naondoka, na akamwambia kuwa kwanza nguo zako hizo zinanuka, inabidi uzifue nguo zote hizo, na wewe mwenyewe unanuka, inabidi uoge, hata ujisikie unavonuka na unatoa harufu. Hampendi kabisa mama Alice. Basi Alice alifanya kama alivyoambiwa na mama yake, inabidi afue nguo na aoge pia, akiwa anawaza haya maisha yataendelea hivi mpaka lini? Basi leo Tara alipotoka shule alikuja akamsalimia mama yake, kisha akamwambia kuwa mama, leo nimeahidiana na rafiki yangu Wisdom kuwa twende kafanya assignment nyumbani kwao. Mama alimwambia kuwa mimi bana sijisikii vizuri wewe kwenda kwenye nyumba ya mwanaume eti mkasome. Tara alianza kudeka na kumwambia kuwa mama, niruhusu basi, ni kwenda kusoma tu, hakuna kingine chochote kinachotokea. Mama alimwambia kuwa siamini kabisa mwanangu, sikuamini wewe. Tara akamwambia mama, basi mama, naomba niruhusu niende na Alice ili mradi awe ananiangalia tukiwa tunasoma hapo vipi? Mama alimkubalia na kumwambia kuwa basi nimekubalia mwende. Muda ukafika wakwenda nyumbani kwa kina Wisdom, wakafika kwa kina Wisdom wakiwa wawili. Mambo mwenyewe kuitwa Wisdom ndio huyu hapa. Mshikaji alikuja akafungulia mlango akaingia. Walipoingia wakafika wakakaa. Kisha Tara akaanza kumuongelesha Wisdom akimuuliza maswali kuwa ile picha pale ni ya baba yako eh? Baba yako yeye yuko wapi? Wisdom anamwambia kuwa baba yangu amekufa miaka 3 iliyopita. Baada ya hapo Wisdom alianza kumuuliza maswali Alice, maana alikwisha tambulishwa na Tara kuwa yule ni ndugu yake, mtoto wa mamake mkubwa. Wisdom akaanza kumuuliza kuwa vipi wewe, maisha yako vipi? Alice alianza kumwambia kuwa mimi hapa unaponiona mamangu kafa kwa kansa, tulikosa hela kumpeleka hospitali na baba yangu yupo Ulaya, kwa hiyo hapa naishi nyumbani kwa kina Tara.
ndio wamenipa hifadhi. Lakini kabla Tara na Alice hawajaja kwa kina Wisdom, Tara alikuwa anamkubali sana Alice na alikuwa anamkubali kama ndugu yake. Akiwa anaendelea kupiga story Wisdom na Alice, Tara alipata wivu akamwambia Wisdom kuwa Wisdom, twende tukasome bana. Wakasogea kwenda kusoma. Walipoanza kusoma wakasoma wakasoma kidogo, Tara akaomba kwenda msalani. Wisdom akamwelekeza. Kisha Wisdom alinyanyuka pale alipokuwa anasoma akasogea kwa Alice. Alianza kumuuliza Alice na kumuuliza kuwa Alice, hapo unafanya nini? Inaonekana unaandika hadithi. Hiyo ni hadithi inahusu nini? Alice akamwambia kuwa hii hadithi ni hadithi za kawaida tu za maisha ambazo zinamtokea mtu na inaweza kuwa nzuri au mbaya. Vipi, unaweza kuniruhusu nisome? Alice alimwambia kuwa bado haijaisha, ila kisha naweza nikakuruhusu usome. Wisdom akamwambia kuwa mimi napenda kuchora, basi siku nimemaliza hiyo story nitabadilishana mimi na wewe, nitakupa mchoro alafu wewe utanipa hadithi yako. Sasa Tara alikuwa shatoka msalani, alikuja akakuta wanapiga story wametulia kabisa. Sasa ile swala ile linamuuma, kwa nini yani, kwa nini ni Wisdom anapiga story na Alice mtu wa kijijini? Alikasirika akasema kuwa Alice, tuondoke tuondoke, bila kusema chochote. Alice na Tara wakaondoka. Wisdom alimwambia Tara kuwa basi assignment tutaifanya kesho shuleni, tukitoka kwa kina Wisdom tunarudi nyumbani anapoishi Alice. Basi Alice alijihisi njaa usiku, akaamka na kuanza kufukia mikate, maana mjini hawali kama kijijini. Kijijini tunafukia kweli kweli, ila mjini mzee watu wanakula kwa budget. Sasa Alice ameshtuka usiku, anahisi njaa, kwa hiyo akaamua kwenda kuangalia mikate iliyokuwepo na kuanza kula mdogo mdogo. Mama yake akamkuta, wewe unafanya nini hapo? Wewe ni mwizi ndio? Alice alimwambia kuwa mama, na njaa. Mama akamuuliza kuwa haujala leo wewe? Leo umekula chakula kingi sana, alafu unakuja kula mkate usiku wa manane? Hapana, wewe ni mchawi bana, wewe ni mchawi, haiwezekani. Hey, wewe ni mchawi, mtu gani haushibi? Alafu sasa hivi ni usiku wa manane bana, haingia akilini, wewe ni mchawi. Alice anajaribu kujitetea kuwa bana, nilivyokuwa muda ule sijashiba, nimeamka usingizini, nimehisi njaa na kuja kwanza kula hapa. Mama alimwambia kuwa ondoka hapa, sitaki kukuona, nenda kalale usiku huu. Mtu unakula ushibi, mtu gani wewe? Alice walifanikiwa kumhamisha shule alikuwa anasomea, wakamleta ya mjini. Siku ya kwanza kwenda shuleni alipelekwa na gari bana. Mambo mageni, lakini yupo na ndugu yake wa kuitwa Tara. Walipofika Tara akasaini. Alipomaliza kusaini, rafiki yake akafika. Rafiki yake anaanza kupiga naye story za umbea wao na ujua wao, kisha akamwambia tuondoke twende huko. Tara alisahau kuwa ana mgeni, inabidi amuonyeshe mazingira. Alice hakujali hilo, akainama kusaini, lakini akiwa anaendelea kusaini, ghafla Wisdom anakuja akumpa hai, wa vipi leo umekuja shuleni kwetu bana? Alice anamwambia kuwa nimehamia hapa bana, nitakuwa hapa sasa hivi. Wisdom anamwambia kuwa Tara yuko wapi? Alice anamwambia kaondoka na rafiki yake. Wisdom akamwambia kuwa basi ukimaliza kusaini hapo nitakuonyesha mazingira, tutakuwa free. Alice alikubali bana. Kutoka shuleni tunarudi nyumbani. Nyumbani leo baba na Alice walikuwa wanacheza mchezo. Sasa mama akashuka chini akamuita mume wake, mume wangu nakuhitaji. Baba ajaribu kujitetea na kumwambia kuwa mke wangu haunioni kama hapa anacheza game na Alice. Mama akiamua kitu ameamua. Sasa akaamua kumuita jina lake kabisa kwamba Dennis nakuhitaji chumbani. Walipofika chumbani, mama akaanza kumwambia kuwa wewe mume wangu huoni hata aibu, binti yetu hata ujishughulishi naye, ila unajishughulisha na Alice. Kwa nini yani? Bwana Dennis anamwambia kwamba wewe mwanamke shida yako nini? Si pale tupo wote pale na mimi nacheza na Alice, kwani kuna shida nikicheza na Alice? Sasa wakati huo anaongea kule chumbani, Alice alikuwa anapandisha kuja juu, sijajua alikuwa na shida gani, lakini alifika akasimama mlangoni akaanza kusikia mama anachongea. Mama alikuwa anamwambia baba yake Tara kuwa unamjali sana Alice kuliko mwanetu, kwa nini? Yule ni mtoto wa nje huko hajulikani hapa, yaani kwa nini mjali yule mtoto? Sasa baba anamwambia mke wake kuwa yule ni binti yangu pia, kama yupo nyumbani kwangu yule ni binti yangu, kwanza wana umri sana binti yangu. Mama anajaribu kumwambia kuwa yule binti hapa yupo tu kwa ajili ya msaada wetu, isingekuwa msaada asingekuwa hapa, bora mjali binti yako bana, achana na yule. Baba inaonekana huruma, lakini huyu mama hana huruma hata kidogo. Alice yale maneno anayasikia anaumia, lakini hana cha kufanya, so hana pa kwenda, ataenda kwa nani? Babake yupo Ulaya huko. Kesho yake alijisahau, maana hata Tara hakumwamsha sababu ana wivu na Alice. Asubuhi mama alikuja na kumwamsha kuwa we mpuzi, umelala mpaka sasa hivi, tumekulipia ada huko shuleni, tunakulisha hapa ili usome, afu unalala. Amka uende shule mpuzi, hapa hujaja kulala, umekuja kupambana, acha ujinga wewe. Tukiachana na siku hiyo, leo Wisdom alikuja nyumbani kwa kina Tara. Alipokuja alianza kuongea na Alice wa unaendeleaje hapo? Alice alisema kuwa nipo vizuri tu hapo, sijui wewe. Wisdom akampa zawadi, chukua hii zawadi bana, nimekuletea. Kabla hajapokea Alice, Tara akawa ameipokea ile zawadi, kisha akafungua na kumwambia kuwa umeleta chocolate, mimi napenda chocolate sana yani, asante. Huyu Tara hatari. Wisdom alimwambia Alice kuwa leo nafanya jogging, naomba unipe company. Tara alidakia na kusema kuwa mimi mwenyewe napenda kufanya jogging, kama vipi twendeni yote. Walienda na kuanza kufanya jogging. Alice mambo yale yeye hayawezi, sio mtoto wa town, yeye ni mtoto wa poli kule, mambo ya jogging jogging, kimbia haya ni mambo ya mjini, kwa hiyo alikuwa anachoka. Wisdom anamtia moyo na kumwambia kuwa tukimbie bana, tumekaribia kufika. Basi Alice aendelea kukimbia. Sasa kile kitu kinamkera Tara kuwa kwa nini Alice ana ukaribu sana na Wisdom kuliko yeye, na yeye anampenda Wisdom. Lile swala lilimuuma sana mpaka shuleni akiwa na rafiki yake wanadiscuss Alice kuwa kwa nini Wisdom ana ukaribu mkubwa na Alice na kuliko yeye. Leo Wisdom alimfuata Alice na kumwambia kuwa bana, kesho ni birthday yangu, nakupa mwaliko huu hapa, kesho uje usiache. Alice alimwambia kuwa basi nitakuja kama mama yangu akiniruhusu, mama mdogo. Tara na rafiki yake walimuona wakasogea. Baada ya kusogea, Wisdom aliona sio mbaya kwa sababu Tara na Alice wanaishi sehemu moja, basi inabidi ampe mwaliko Alice, watakuja wote. Kwa hiyo akampa mwaliko Alice. Alice alifurahi kwa sababu anampenda Wisdom. Kisha wakiwa wanaendelea kupiga story, Wisdom alienda akamfungulia mlango Alice na kumwaga ni kidoni. Siku yenyewe birthday ndo leo. Kwenye birthday Tara kama kawaida alileta zawadi, akamletea Wisdom zawadi nzuri ya kupendeza. Wisdom alimshukuru Tara kwa zawadi nzuri. Alice alimwambia Wisdom kuwa samahani, mimi sina zawadi yoyote nimekuletea. Wisdom alimwambia kuwa usijali bana, sio lazima zawadi, tumekuja hapa kuenjoy. Mambo mengine ya sherehe yakaendelea. Mshikaji mmoja akapendekeza kuwa watengeneze timu za watu wawili wawili wacheze mchezo. Wakaanza kucheza mchezo. Wisdom akawa timu moja na Alice, walikuwa wanashinda kila mchezo wanaocheza. Sasa Tara kile kitu kinamfanya akasirike zaidi, anakera sana kile tendo. Baada ya kushinda ule mchezo wakaanza kucheza sasa. Tara alikuwa amekaa hana hili wala lile, lakini rafiki yake akamshtua akamwambia kuwa tufanye kitu kwa ajili wewe Alice, unasemaje? Basi Tara akaamka akiwa na rafiki yake, wakaanza kujifanya kama wanacheza cheza, wanacheza wanacheza, akampamia Alice akiwa anajifanya anacheza, akaanza kusema wa samahani, sasa hapo inabidi uende nyumbani ukabadilishe nguo, hauwezi kukaa hivyo hapa. Na ndio nia yake ilikuwa hiyo Tara. Alice akatoka nje ili aende nyumbani kubadilisha nguo, lakini Wisdom alimfuata na kumwambia kuwa bana, sio lazima uende nyumbani bana, mimi mwenyewe nguo ninazo, twende kubadilishe t-shirt yangu, najua kuna moja itakutosha tu na itakufaa vizuri. Basi Alice akawa amekubali, akaenda kubadilisha nguo, akavaa t-shirt ya mshikaji. Jamaa alimwambia kuwa umependeza hiyo t-shirt kama yako bana. Alice alikuwa anafurahi bana na kusmile. Basi ile smile inamchanganya bwana Wisdom, yani anatamani kumkumbatia, anamwambia kuwa natamani kukumbatia yani hivyo hivyo. Basi Wisdom akamwambia kuwa bana, twende kabla sherehe hajapoa. Alipoenda na ile t-shirt, Tara alikasirika na kumtoa nje na kuanza kumwambia kuwa vipi, mbona una t-shirt ya Wisdom? Alice alimwambia kuwa sijataka mimi, ni yeye mwenyewe amenifuata na kumwambia kuwa anipe t-shirt nibadilishe. Basi Tara alianza kumwambia kuwa vipi, unampenda? Alice alimwambia kuwa mbona hakuna kitu kama hicho. Tara alianza kumwambia kuwa wewe kwanza, wewe ni mpuzi mpuzi tu kama mama yako alikufa, wote hamna akili. Mamangu aliniambia kuwa mama yako alimletea shida sana mama yangu kipindi yupo hai, na wewe pia unaanza kuniletea upuzi huo wa mama yako. Kwa nini? Mbona unaingilia mambo yako kwenye maisha yangu? Nachokwambia sasa, inabidi usimpende yule mwanaume, mimi nampenda, niachie mimi, kaa mbali na yeye yule, sawa? Tumeelewana? Alice akamwambia kuwa basi nimekuelewa, usijali. Alice kila akijaribu kupambana aishi fresh inashindikana. Sasa Tara alianza visa na Alice ili aonekana ni mbaya. Leo akiwa anaosha vyombo Alice, Tara alikuja na glasi ameishika kwa kimbeleza, kisha akafika na kumpa Alice. Kabla hajashika vizuri akawa ameachia, ikapasuka. Ilipopasuka mama akasikia nini iko. Mama alikuja anakimbia akafika na kuanza kumfinya sikio Alice. Alimwambia kuwa nini iko, umefanya nini? Nakulisha bure, nimekupeleka shule, nimekulipia ada bure, unakuja kunipasulia vyombo vyangu. Basi Tara wakati huo anaendelea kuchochea na kusema kuwa ni yeye mwenyewe, nimemwona kabisa ni yeye. Mama alimtukana sana, yaani mama kitu kidogo anatukana hadi wazazi wake. Alice analia tu, hana cha kufanya. Alice anamwambia kuwa wewe Tara, una shida gani? Mbona unifuatilia sana? Basi Tara anamwambia kuwa kwani hujui shida yako nini? Toka uje kwenye maisha yangu wewe, maisha yangu yamekuwa mabaya, yani mambo yangu hayaendi kama mimi ninavyotaka. Una shida gani yani? Alice anamwambia kuwa wewe ni mjinga nini? Mimi nimefanya nini kwenye maisha yako? Wisdom, basi Wisdom kama anakupenda aje akwambie. Mimi sijamfuata Wisdom kumwambia kwamba nampenda, na wewe kama unampenda kamwambie. Tara ana maneno machafu. Alice hakutaka kuvumilia maneno yale machafu, akataka kumkunja ili amchape vizuri, lakini dereva akamwambia kuwa mnyie, acheni upuuzi, kuweni bwana. Sasa wakafika nyumbani. Walipofika nyumbani, mlinzi akaanza kumwelekeza Tara na kumfundisha cha kufanya, akimwelekeza kuwa anachomfanyia Alice sio kizuri hata kidogo. Tara alimwambia kuwa we ni nani kuingilia maisha yangu? We ni dereva tu umeajiriwa hapa na unaweza ukafukuzwa kazi leo au kesho nikitaka. Kwanza mama yangu hajui kuwa kama nakupaga pesa mimi. Basi wakati huo mama akawa anatoka nje akasikia neno lile, pesa, we dereva unachukua hela kutoka kwa binti yangu. Dereva alianza kusema samahani madam, samahani. Wewe dereva, ina maana sikulipi pesa za kutosha, unakuja kuchukua hela mpaka kwa binti yangu kweli? Tara, nenda ndani haraka. Kisha akamwambia dereva, naomba funguo zangu za gari. Kisha akamuita mlinzi, mlinzi njoo mchukue huyo mtoe hapa, aniondokee hapa, maana dereva alikuwa anaomba msamaha. Kisha baada ya hapo mama akaenda kwa binti yake na kuanza kumtukana kwa wewe, hela unampa dereva kwa nini? Kwa nini unampa dereva? Kuna kitu gani unafanya ambacho mimi sikijui? Basi mama alimwambia kuwa sasa hivi nataka ufocus na masomo yako, hakuna kutumia simu, hakuna kuangalia TV na hakuna kufanya kitu chochote mpaka mimi niruhusu, kwa sababu nataka ulete ujinga. Mimi nakutengenezea future afu unakuwa mjinga mjinga, kwa nini? Basi Tara alivyo mjinga na yeye anauliza kuwa vipi kuhusu Alice na yeye atafanya nini? Mama akamwambia kuwa Alice amefanya kosa gani? Acha ujinga wewe, hili ni kosa lako bana. Mambo ya kuitwa Wisdom. Baada ya siku kadhaa za kutokuongea na Alice, alikuja nyumbani kwao, akafika na kuanza kuongea na Alice kuwa vipi Alice, mbona siku hizi unanikataa? Yani nikikuona unapita huku hata hujui kunisalimia, kwa nini? Alice alimwambia kuwa sasa hivi sitaki kitu na wewe, mimi na maisha yangu hapa.
Kwa hiyo sitaki nionekane na wewe wala fanya kitu na wewe. Wisdom alimuuliza kuwa kuna nini kwani? Alice ilibidi afunguke na kumwambia kuwa Tara anakupenda wewe na nikionekana mimi na wewe atanifanya kitu kibaya. Kwa hiyo mimi sitaki kufanya kitu kibaya na Tara. Akiwa anaogopa ogopa, yani maneno anaongea na Wisdom anaogopa ogopa. Sasa Wisdom ile swali anamfanya awaze kwamba ile nyumba wanamleaje Alice mpaka anakuwa mwoga mwoga vile. Kwa hiyo wanamuonea sana hapo nyumbani. Siku hiyo alipotoka kwa Alice alikutana na rafiki yake. Rafiki yake alimuuliza kuwa mwanangu, leo nakuona kama hauko sawa, kuna shida gani? Ah, mwanangu wewe acha tu mwanangu. Alice siku hizi hata siongee naye sana kama zamani, sijui kwa nini. Mshikaji alimwambia kuwa yule mwanamke inaonekana unampenda, na kama unampenda inabidi ufanye kitu au usifanye kitu umpoteze. Kama unataka ufanye kitu, fanya kitu kwa haraka, maana unaweza ukampoteza yule. Basi ushauri wa jamaa aliusikiliza sana, maana yule ni mwanae wa nguvu. Akiwa nyumbani, mama yake anakuja kumwangalia. Wisdom alimwambia mama yake kuwa namuonea huruma Alice, inaonekana nyumba anaoishi unamuonea sana, yaani anaogopa ogopa sana. Mama alimwambia mwanae kuwa mimi hapa siwezi nikamsaidia yule Alice, isipokuwa yeye inabidi aende kwenye shule yake anaosomea akawaambie uongozi wa shule watamsaidia, au anifate yeye binafsi, mimi nitamsaidia. Huyu mama inaonekana ni mshauri nasaha, ndo kazi yake hiyo. Leo binti mkubwa wa hii familia alikuwa anakuja kutoka masomoni huko, kutoka nchi za mbali kusoma. Leo amekuja nyumbani. Basi Tara hiyo siku alifurahi sana. Dada yangu karibu bana, za siku nyingi nzuri. Ah, maisha hapa vipi? Basi wana enjoy wenyewe, ni raha sana. Alipoingia ndani alikutana na mama yake akamkumbatia. Baadaye Alice akajitokeza akamsalimia dada. Dada aliuliza kuwa huyu ni nani? Ni Bektatu? Baba alisema kuwa hapana bana, huyo sio Bektatu bali ni mtoto wa mamako mkubwa, tunaishi naye hapa kwa muda. Babake yupo Ulaya, mamake alifariki kwa kansa. Dada alimpa pole Alice, kisha akaingia chumbani na ndugu yake Tara. Tara anafurahi sana, dada ameniletea zawadi nayoipenda. Ah, usijali mdogo wangu, zawadi tu, zawadi ipo bana. Sasa Tara akaanza kuongea kuhusu Alice. Dada alisema kuwa Alice anaonekana tabia nzuri kabisa yule, hata kwa muonekano wake uso kazana na tabia mbaya. Tara alimwambia kuwa yule Alice wewe muone vile, yule ana tabia mbaya sana. Sasa dada akaanza kufuatilia kwamba ndugu yake anasema kuwa Alice ana tabia mbaya. Kwa nini ndugu yangu, hebu niambie, kwa nini unasema Alice ana tabia mbaya? Kuna nini? Je, mmegombana? Hapana dada, ila kuna nini? Basi dada ni mtu mzima, aligundua kuwa inawezekana shida ni mwanaume. Tara, kweli mwanaume mnagombania na ndugu yako Alice ndio muone ni mbaya kweli? Dada alimwambia kuwa acha utoto bana, kuwa acha huo wivu wa kijinga, acha usimwonee wivu mwenzio. Dada alimshauri vitu vikubwa vya maana, lakini sidhani kama Tara alielewa. Alice yeye ni kazi, akiamka ni kazi, akiamka ni kazi. Leo mama anamfuata anamwambia kuwa haya maharage chambua mmoja baada ya jingine, usionekane mchanga hata mmoja, ole wako onekane mchanga. Akiwa anaendelea kumwelekeza, mara anakuja na kuanza kumwambia mama, mama, naomba uninunulie tiketi niende kufanya shopping kule town. Basi mama alifurahi, maana anampenda binti yake sana. Alimkubalia kuwa mwanangu, usijali, mbona hili jambo dogo sana kwangu, nimesharuhusu kila kitu mwanangu mpendwa. Tara kisha aliondoka kwa furaha. Alice naye alijaribu kumwambia kuwa mama, hata mimi nataka niende kwa kwenda Tara. Mama alimwambia kuwa ishia hapo hapo, wewe mpuuzi, kwanza hapo nakula bure, nalipa bili yako wewe, kila kitu nimekupeleka shule, sasa kula kwako unakula chakula cha watu 10 peke yako, afu unataka kwenda wapi wewe? Acha ujinga, fanya kazi nakwambia ufanye. Basi mama akaondoka. Alice aliendelea kufanya kazi aloambiwa. Siku hiyo ikapita. Siku iliyofuata Alice alikuwa anakimbizwa na mama yake. Mama anamwambia kuwa wewe acha ujinga, kumbe wewe ni mwizi eh? Unaniibia mimi nakulisha na kuvisha, leo inafikia hatua ya kuniibia. Huku mama anampiga. Basi Alice anamwambia kuwa mama, sijafanya kitu chochote, mimi sijaiba. Mama anamwambia kuwa hela nimezikuta kwenye begi lako la shule, nani ameziweka kule kama sio wewe? Nilikunyima hela ya kwenda kufanya shopping na wenzio, uliamua kuniibia, si ndio? Alice anajaribu kumwambia kuwa mama, sio mimi. Alice akawa anakimbia akatoka nje ya geti. Alipotoka nje ya geti, mama akamwambia mlinzi, funga geti, leo huyu mbwa sitaki nimuone ameingia humu ndani, ole wake. Basi Alice anaendelea kuomba msamaha, mama samahani, sio mimi bana, umekosea. Baada ya geti kufungwa kule, hakuna sehemu ya kwenda, alianza kutembea mtaani huku na huku akizunguka akilia, hana msaada wowote, maskini wa Mungu. Alice alijua moja kwa moja msaada wake upo kwa Wisdom. Alienda akagonga, Wisdom alifungua na kumshangaa kuwa mbona uko peku. Alice akaongea sana, alimwambia kuwa naomba nipate hifadhi nyumbani kwako leo, kesho nitarudi nyumbani. Wisdom alimwambia kuwa basi karibu. Alikaribishwa na Wisdom fresh kabisa nyumbani kwake. Kwanza Wisdom kuzingatia anamkubali Alice kama mpenzi wake. Sasa familia imetoka sasa kufanya shopping, yote imekuja nyumbani. Dada mkubwa akafika akauliza kuwa nimemnunulia zawadi ya Alice, Alice yuko wapi? Mama alimwambia kuwa Alice hamjakutana naye hapo nje. Baba akauliza kuwa kwa nini? Kwa nini awe nje na asiwe ndani? Mama akasema kuwa yule mtoto ni mwizi. Unakumbuka zile hela zangu nilizokuambia nimepoteza? Basi zile hela nilizikuta kwenye begi la Alice na nimegundua ni yeye kwa sababu aliniomba hela ya kwenda kufanya shopping na wenzie nikamnyima. Kwa hiyo nadhani ni yeye mwenyewe, hakuna mtu mwingine. Baba alimwambia kuwa hata kama jambo hilo ndio kumfanya mtoto akae nje muda wote huo. Dada akamwambia mama, kwanza ngoja kwanza, unasema Alice amefanya nini? Amekuibia? Mbona nilimuona Tara akitoka chumbani kwako kwa kuibia na sio Alice. Nilifikiria sana ameenda kuchukua nini chumbani kwako, sipata jibu, ila inaonekana Tara ndio mwizi na sio Alice. Basi Tara ikabidi Alianza kuomba msamaha kwa babake na mama yake na kumwambia kuwa baba na mama, samanini, nimefanya kosa, nilifanya vile kwa sababu nilijua mama amemnyima hela ya kwenda kufanya shopping na sisi, na yeye nikimwekea hela kwenye begi lake itajulikana kuwa ni yeye ameiba. Basi siku hiyo mzee alifoka akamwambia kuwa wewe mwanamke, nakwambia kila siku uwe na huruma na yule mtoto. Ona sasa binti yako ndo kaiba hela, alafu unamsingizia mtoto wa watu kaiba. Mtoto wa watu ni mpole, hana shida yoyote. Kwa nini unamfanyia hivyo binti wa watu? Sasa hivi tutamtafutia wapi? Maana huko nje hayupo. Wanaulizana mama na baba. Tara akamwambia kuwa basi inabidi mwanzie nyumbani kwa kina Wisdom, mnaweza mkampata. Mama na baba wakatoka na kimbia kwenda kumtafuta Alice. Walipotoka, dada alimwambia Tara kuwa Tara, niko nakupenda, lakini swala hili limenifanya nikuchukie mdogo wangu, haijalishi nini, lakini nakuchukia. Walifika nyumbani kwa kina Wisdom. Mamake Wisdom alimwambia kuwa Alice yupo hapa nyumbani kweli na amepumzika kwenye nyumba ya wageni huko, mkimtaka nitamleta mwongee naye, lakini yeye hataki kuja kuongea na nyinyi. Baba siku hiyo ndo alikuwa anaongea kuwa sisi ni walezi wake tuliomleta town hapa, kwa hiyo kama kuna kitu chochote inabidi aongee na sisi tuyamalize. Yani mama siku hiyo pia alikuwa amekuwa mpole, anamwambia mwanamke kuwa mimi ni mama yake mdogo, naomba umwambie binti aje tuongee naye yaishe yani. Lakini mama alimwambia kuwa inaonekana yule binti mnamuonea sana, anafanya kila kitu lakini ananyanyasika yani, kwa nini mnafanyia vile? Walimuomba kwamba mlete basi binti yetu yule tumuone, maana kuna mengi tunataka tuzungumze naye. Siku hiyo ilipita, walimpata Alice wakaenda naye nyumbani, lakini mama yake Wisdom waliongea na Wisdom kuwa inabidi yule binti aende kuishi kwao kwa sababu pale nyumbani anateseka sana, na kweli aliongea na baba yake Alice. Baba yake Alice alitoa ruhusa. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ya kuaga nyumbani kwa kina Tara. Alice alikuwa anaombwa msamaha na mama yake mdogo kuwa mwanangu, samahani kwa vyote nilivyokufanyia, nikakusingizia mpaka wizi, samahani mwanangu. Lakini Alice alimwambia kuwa samahani jamani, mimi inawezekana mimi swangu kuishi hapa nyumbani kwenu, ilitokea tu, samanini kwa kuletea shida hii niliyoileta. Mama siku hiyo alikuwa analia akimwomba msamaha Alice. Alijirudi maana alikuwa anafanya ujinga, ila sasa hivi ametambua makosa yake, alikuwa anamwambia Alice. Alice alifanikiwa kwenda kuishi kwa kina Wisdom, maisha yakaendelea yeye na Wisdom wakawa wanasoma wote, wanapiga stori za hapa na pale, maisha yanaenda. Kwanza wanaenjoy wakiwa wao, Wisdom ndo anaenjoy zaidi kwa sababu anamkubali sana Alice. Hata jogging sasa hivi wanafanya wote fresh, ni story, sio mateso kama zamani tena. Leo kulikuwa na event huko shuleni kwao, walitoka. Walipofika, Tara alitokeza kwa Alice na kumwambia kuwa ndugu yangu, samahani vyote nilivyokufanyia, naomba unisamehe, ulikuwa ni ujinga tu. Mwanadamu anakosea, sisi ni ndugu, usinifanyie hivyo. Alice alimwambia kuwa sawa ndugu yangu, mimi sina kinyongo na wewe, mimi nimekusamehe na sijawahi kabisa kuwa na kinyongo na wewe, nakupenda kabisa. Basi Tara alifurahi kusamehewa na ndugu yake Alice. Maisha yakaendelea. Leo wakiwa nyumbani wamekaa wametulia.